Mtazamaji wa Bongo5, kama kawa tuko na Wakazi hapa, tunataka tuongelee mambo mawili matatu kuhusiana na kazi yake. Tunajua juzi kati ameachia ngoma yake mpya ambayo inajulikana kama Kanda Maalum akiwa na Nikki Mbishi, lakini pia nyuma kuna ngoma yake ya Bakora. Vile vile tuongelee vitu mbalimbali vinahusu in general sekta nzima ya sanaa ya mziki. Wakazi, mambo vipi bro?
Shwari, shwari, shwari.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Okay, tumeona project yako ya Kanda Maalum ukiwa na Nikki Mbishi. Kwanza why i Kanda Maalum, alafu kwa nini akawa Nikki Mbishi?
Kanda Maalumu ni jina ambalo lilikuwa kama nickname ya mkoa wa Mara. Ndio ilikuwa kanda maalum ya kwanza katika nani ya kipolisi. Alafu vile vile mimi na Nikki Mbishi tulikuwa tujawahi kufanya kazi mimi na yeye kama mimi na yeye. So tukasema ni vizuri. Kuna mshabiki mmoja alisema kuna beat ya Holy Keys hapa, Wakazi kufanya na Nikki itakuwa poa. Nikasema okay, sio mbaya. Kwa hiyo alafu na vile vile kumbuka mimi na Nikki tunatoka wote mkoa wa Mara, alafu na hata Dar es Salaam ambayo na yenyewe siku hizi nayo ni kanda maalum, tunatokea eneo moja la Ukonga. Kwa hiyo nikasema sio mbaya tukifanya kitu ambacho kitawafurahisha watu wa maeneo yote hayo hapo, na still tukafanya kitu kwa ajili ya hip hop pia, na nikaifanya ile pale, na ilikuwa ndani ya mixtape yangu ya Mtikila ambayo ilitoka mwishoni 2016 2017 mwanzoni. Sasa washabiki wengi, nilitoa video ya Panga, nilitoa video ya Tanganyika, unaona Bakora ilikuwa kuna ile mixtape alafu ikageuka ikawa single kwenye album ya Kisimani, lakini watu wakawa wanapiga kelele kwamba okay, mbona hatujapata video ya Kanda Maalum, Kanda Maalum. Kwa hiyo nilivyomalizana na album hapa na Bakora na kila kitu, nikasema ngoja niwape video ya Kanda Maalum kabla tujahamia kwenye video za single zingine za kwenye album.
Kabla ya kuachia Kanda Maalum, tunaona ulitoa ngoma yako ya Bakora.
Yeah, Kanda Maalum ilitoka, unaongelea video hapo sasa. Yeah, kabla video ya mwisho kutoa mimi kama mimi ilikuwa ni video hiyo ya Bakora ambayo ni single kwenye album ya Kisimani, album ambayo tumeitoa hapa hii miezi iliyopita. So sijashoot video nyingine yoyote ya kwenye album sababu single ambayo inafanya vizuri zaidi saizi kwenye media ni Trading Bars ambayo niko na One The Incredible. Sasa kabla sijashoot video ya ile pale au video ya Nimezama ambayo yenyewe natarajia kuishoot very soon, nikasema hebu ngoja kwanza tudili na lile deni la washabiki ndio tukalitoa hilo hapo. So Bakora ndio ilikuwa video ya mwisho kuitoa kabla sijatoa hii ya Kanda Maalum.
Ni mtu ambao unatupa vitu vikali kweli, sio siri. Lakini hem tuzungumzie wewe kama mwanamuziki wa hip hop. Tumeona wasanii wengi wa hip hop wamekuwa wakifanya ngoma na wasanii wenzao wa hip hop, si ndio? Labda tuzungumzie kwa wasanii wale waimbaji. Inakuwa inawawia ugumu kiasi gani kuwatafuta wale wasanii kuweza kufanya nao ngoma?
Ni kwamba tu ilitegemea na ufuatiliaji au maybe umaarufu wa huo wimbo unaofanya na mwimbaji, unaweza usiwe mkubwa sana ukahisi hujafanyika. Kwa mfano, nisingetoa video ya Kanda Maalum, watu wengi wasingejua kama ni wimbo ambao tayari nimekuwa utoa mwaka jana mwanzoni. So kuna nyimbo nimefanya na waimbaji ambazo sio maarufu sana, kwa hiyo inamaanisha unaweza, kwa mfano sisi kama SSK tuna wimbo unaitwa Slow Down, single yetu ya pili, haina tu video, lakini Slow Down tuko na Nade, ni mwimbaji. Mimi nimeimba na Ruby, CGT Remix. Unaona nimefanya na Ruby. So waimbaji tunafanya nao kazi. Katika remix yangu ile ya Hallelujah Diamond nimefanya na Atan na Sabi waimbaji. Remix yangu ya Seduce Me Alikiba niko na Atan na Sabi waimbaji. Kwa hiyo inawezekana sio maarufu sana kuliko zile ambazo zilizoeleka. Album yangu ya Kisimani, rapper mmoja tu One The Incredible kwenye Trading Bars. Nyimbo zingine zote 18 nimeshirikisha waimbaji, hadi wengine waimbaji wa gospel. Yuko Ayla, yuko Baraka the Prince, yuko Ibra Nation, yuko Leila, yuko Frida Felix. Unaona, kwa hiyo it's like waimbaji tunafanya nao kazi. Kwa sisi ambao tunafanya hip hop ambayo mimi naifanya labda UPMC na vitu kama hivyo, tumekuwa hatuangalii sana swala ukifanya collab na fulani kusogeze au sijui nini. Kitu kinachokuja natural kwamba okay, huyu yuko hapa mbele tunaweza tukafanya hiki, unafanya. Kwa mfano Nikki Mbishi amekuwa anafanya kazi na Beka Title muda mrefu sana na ni mwimbaji mzuri sana, unaona. So it's kind of like kinachokuja kile ndio unachofanya nacho, lakini sio kwamba unalazimisha mahusiano, unalazimisha collaboration na kufanya na mtu. So basically ukifanya nyimbo kama hizo hapo zinakuwa zina malengo yake, lakini hata usipoifanya haipunguzi chochote katika sanaa, sababu kama still unaweza kuwasilisha kitu kuna jamii na wakaielewa, bado uko poa. Sio kwamba lazima kwamba inabidi uimbe sio na mtu fulani ndio iwe hit song. Joh Makini kaimba na rapper mwenzake AKA na is still a hit song, hakuwa mwimbaji. Unaona, sidhani kama unaweza kumuita Chin Bees ni mwimbaji na anatoa hooks kali. Kuna nyimbo anazofanya kuanzia yeye anafanya Nikki wa Pili, anafanya Country Boy na Young Dee kibao, unaona, so anafanya poa pia. So ipo yani hiyo.
Labda issue ya kiki inaathiri kwa vyovyote vile mziki wetu wa Kitanzania, au unahisi kiki ina uboost mziki kwenda mbele?
Inategemea. Kwanza kiki haikatazwi kufanywa, unaona, kwa sababu kiki ni ile kunatengeneza mazingira ya shock value ya kitu chako, kukipa ile watu wakiangalia wakitizame. So Ukifanya hivyo basi uwe na kitu ambacho kina thamani ya kufanyiwa hivyo, kwamba ukitengeneza hiyo kiki afu tukikuangalia una kitu kweli, lakini sio unafanya kiki afu hauna kingine cha ziada baada ya hiyo kiki, kwa sababu mwisho wake watu watakuwa wanaifuatilia kiki baada ya kufuatilia hiyo bidhaa uliyotaka kuwapa. So ukiwa mteja wa kiki, inamaanisha utaacha kuzingatia ubunifu, umakini wa kufanya kitu chenye ubora na vitu kama hivyo hapo. So ni tatizo, lakini at the same time si kwamba tatizo ambalo kwamba ni haramu. Unaweza ukafanya sababu ni mbinu za kibiashara za kujitangaza. Sasa it's like zikizidi sana zinapoteza thamani, uhalisia, quality ya kazi. So inakuwa tatizo. Instagram, kuna watu wanasema Instagram inaharibu jamii, lakini vile vile kuna baadhi yetu Instagram inatupa washabiki, inatupa wateja. Kwa hiyo ni too much of anything is harmful. Kiki ni mbinu ya biashara, lakini ikizidi ndio tatizo.
Okay, sawa. Hem, tuzungumzie kidogo kuhusiana na crew yenu ya SSK. SSK mmekuwa kimya kidogo. Hatujaona mwachie ngoma kali, lakini tumeona kwamba mnaachia mziki kama Solo, wewe umeachia ngoma yako ya Bakora, tayari umefanya ngoma na Nikki Mbishi. Tumemwona PDMC amefanya ngoma yake ya Noma Mwanangu. Wengine pia wanaendelea kufanya ngoma nao, labda za kwao. Labda tutegemee kuona vitu gani na ni lini? Kwa sababu watu wengi wanatamani kuiona SSK ikiendelea kuharibu hali ya bongo hapa.
Yeah, mimi tatizo ni kwamba malengo, objectives za SSK ni kwamba wakati kila mtu ana project binafsi, anafanya project binafsi. Wakati project binafsi zimefifia, tunakuja na project za kwa pamoja. Sasa kuanzia mwaka jana katikati mpaka kuanzia kipindi kile mimi mara Zil Nas sijui nini utundu mara huko geuka huku PDMC sijui na mimi kuja kugeuka huku sijui hiki hiki, yani hii mademu wangu vyote vile na zaidi wowowo umeme sijui nini vitu vyote hivyo, na sijamoka kaja tena kaumwa, mambo yalikuwa mengi sana. So tumefanya vitu vingi ambavyo binafsi vimetusababisha tumetuleta mpaka mwaka huu, mpaka mwanzo wa mwaka mimi natoa album na nini, hapa inakuja tena huyu anatoa picha, anatoa noma mwanangu, Trading Bars inafanya vizuri. Sijamoka amekuwa anafanya productions za wasanii wengine wengi kina Omi G kina nani, so it's kind of like na Chiku Keto. So sasa hivi tuko kwenye nafasi nzuri kwamba kwa sababu kila mtu ametoa project inafanya poa, tunaweza tukaja tuka re-up na project ya kwa pamoja, alafu na album, sababu tulikuwa tushaahidi watu album inafuata. Kulikuwa kuna haja ya album yangu kutoka kwanza, alafu ipate muda kabla hatujatoa album ya kwa pamoja. So tunavyoongea hapa sasa hizi pia ameachia wimbo, unakuja mwingine, mimi mwenyewe inawezekana single nyingine inakuja wiki ijayo, lakini hicho hakitozuia sababu hivi tayari tulishavitoa. Sasa tunaweza tukaja kwa pamoja tukafanya kitu, tukawapa washabiki kile ambacho tulikuwa tumeshawaahidi. Tulishawaahidi kwamba tutatoa single 3 kabla hatujadondosha album. So far tumetoa single 2, lakini inabidi tumalizie album ya video inayofuata na wimbo unaofuata baada ya hapo, then
Neno moja kwa mashabiki zako labda kuhusiana na kazi yako na vitu vingine ambavyo vinakuhusu wewe, project zako zote.
Mimi nashukuru project zinaenda vizuri. Album ya Kisimani bado inaendelea kufanya vizuri sokoni, inapatikana kwenye mitandao sasa hivi, hadi YouTube unaweza ukaistream kwenye channel yangu ya Wakazi Music, na of course iko Mkito, ipo Spotify, iko iTunes. Very soon itakuwa inapatikana na Boomplay na sehemu zinginezo kama Mdundo. Na kinachofuata ni kwamba nitakuwa nazidi kuachia single mbalimbali, na baada ya hapo nitakwenda kufanya show mikoani kwa ajili ya watu kupata experience ambayo watu wa Dar es Salaam walipata kwenye uzinduzi wa Dar. So basically watu wakae tayari kwa ajili ya kuniona sehemu mbalimbali. CD zinapatikana Dar es Salaam, lakini ukiniona niko mkoani kwenu ujue nimekuja na CD. Kama unataka kutumia CD mkoa uliopo, at least uwe na nakala 5 au 10 unahitaji, tunaweza tukazituma pia kwa mtu yoyote ambaye yupo popote pale. Tunashukuru Trading Bars inafanya poa, video yake inafuata, na sasa hivi waweze kusupport Kanda Maalum. Watu wengi walikuwa wanasema bwana Kanda Maalum tuna shida na Kanda Maalum, nimewapa video yao featuring Nikki Mbishi, so wa enjoy hiyo nao pia.
Sio? Bwana fresh sana.